Zangu, mazungumzo yetu ya leo yataendana na anwani ya msemaji alosema, ala kuwa fahamuni, mwapata mwatakikana kuelewa na kufahamu. Kullu shay'in ma khala Allah batil. Tuishi maisha yetu tutakaoishi, tufanye kazi zetu, tutende majambo yetu, lakini tuelewe kila kitu kisichokuwa Mungu, kitu hicho hakikukamilika. Kila jambo ambalo haliendi na utaratibu wa Mungu lina mapungufu, na kila kisichokuwa Mungu kina mapungufu. Wa kullu na'imin la mahalata zailun, na kila neema yoyote ambayo imekaa mahala sio pake, ipo siku moja itaja kuondoka. Neema yoyote ambayo imemkuta mtu au imepapata mahala ambapo hapajui thamani ya neema hiyo, basi hiyo neema zailun, ipo siku moja itakuja kutoweka tu, kwa sababu imefika mahala si pake. Kwa logic na mantiki haya ninayozungumza, nasisitiza Waislamu tuwe na tabia ya kutanguliza mambo ya Mungu mbele. Mikakati yetu, mipango yetu, maisha yetu ya duniani tuishi vile ambavyo anataka na anapenda na anaturidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfumo wa maisha yetu kama Waislamu tayari Mwenyezi Mungu ameukamilisha ndani ya dini kamili. Na dini kamili ni kufuata yale yote maamrisho aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyatenda, kuyafuata, kuyafanya, ya kuacha tukayaacha. Waislamu hatuna sheria, kitabu, katiba kama Qur'ani ambayo ameiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Mtume Muhammad. Katika Qur'ani ambayo leo sisi katika maisha yetu tunafadhilisha kusoma vitabu vingine vyote, tunavipa kipaumbele, na Qur'ani tunaiweka grade ya mwisho. Na hata makuzi na malezi ya watoto wetu tunaowalea leo, tunawaweka wao nafasi ya kuisoma Qur'ani, maneno ya Mungu, katika nafasi Mungu aliyotuambia katika kuchukua udhu, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa mtakosa maji basi fanyeni tayammum kwa mchanga uliokuwa mzuri, lakini baada ya kukosa maji. Ndio leo sisi tumeiweka Qur'ani gredi na daraja na nafasi ya mwisho, na hatukuipa kipaumbele zaidi ya taaluma zingine kwa ujinga wa kutoifahamu Qur'an. Basi zinduka, hakuna elimu yoyote unayoiona wewe ni mjanja umesoma sana kwamba Qur'an haijaeleza. Asli ya mahesabu unayoyasoma ukajiita hata muhasibu sana wewe, hakuna mtunzi wa kwanza Qur'ani aliyegundua isipokuwa amegundua kupitia aya za mirathi katika Qur'an. Wala hakuna science zaidi ya science iliyokuwa katika Qur'an. Hakuna geography kama geography iliyokuwa katika Qur'an. Ni ujinga wako mimi na wewe wa kutojua thamani ya Qur'ani, na ndio maana tukaipa nafasi ya mwisho.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha jambo katika Qur'ani, hatukuacha chochote. Mambo yote unayoyajua wewe, ukitaka siasa, ukitaka biashara, ukitaka kilimo, ukitaka jeshi, ukitaka kuongoza nchi, ukitaka dola, basi Qur'ani imekamilika. Na ndio maana Mtume Muhammad akatuambia katika maneno yake kwamba taraktu fikum, nimekuachieni nyinyi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, lakini anatuasema kwamba ametuachia sisi, ma intamassaktum bihima lan tadillu abada, vitu viwili endapo mtashikamana navyo barabara madhubuti katika maisha yenu, hamtopotea kamwe. Hamtopotea katika maisha, hamtopotea mkamwasi Mungu. Kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad. Huu ndio usia wa Mtume Muhammad, kwa sababu alijua ndani ya kitabu cha Mungu hakukuachwa jambo. Katika mfumo wa maisha yetu, uhai wetu, kaburini mpaka siku ya mwisho, Mungu amekwishaeleza, amekwisha fafanua kila kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipoona wanadamu hawaelewi nini anachowaambia, akasema ndani ya Qur'ani Suratul Kahfi aya 109 kama sikosei, kumwambia Mtume Muhammad, Qul, sema ewe Nabii Muhammad, kuambia hawa watu wako uzito na nafasi na umuhimu wa kitabu changu, yani Qur'an. Lau kana al-bahru midada likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, lau bahari zote zingegeuka kuwa ni wino wa kuandikia Qur'ani maneno ya Mungu, basi Mungu asema lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, bahari zote zingemalizika kabla ya kumalizika maneno ya Mungu, yasingekwisha, bahari zingemalizika zote. Mwenyezi Mungu akasema walau ji'na bimithlihi madada, sio bahari zingemalizika tu zote kabla ya kumalizika maneno ya Mungu, lau tungeleta tena bahari zingine nazo zingemalizika kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mungu. Haya yote Waislamu tunatakiwa tuheshimu, tufanyie kazi, tuishi kupitia mfumo aliyotuletea Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad. Si mfumo mwingine, ni kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia uzito ndugu yangu wa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo sisi tumeyaweka daraja ya mwisho, hatuyaoni thamani yake. Suratul Hashr aya ya 21, Mwenyezi Mungu anakuja na maneno yafuatayo. Anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya vilele vya milima, milimani, tungeteremsha Qur'ani kwenye milima. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, tungeiona milima namna gani inavyofanya hofu, inanyenyekea kwa unyenyekevu mkubwa wa kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milima sio wewe binadamu uliopewa akili timamu, unajua baya na zuri, lakini bado huelekei, bado husimami katika sera, mfumo na maisha na sheria aliyokuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu bado anatutambulisha na kututaka tuamke katika usingizi mbaya. Anasema, watilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Huu mfano Wa kwamba Qur'ani ingeshushwa katika majabali, milima, basi milima ingefanya hofu na kunyenyekea, kumnyenyekea Mungu. Hatuwapigii mbuzi wala kondoo wala ng'ombe wala kuku wala wadudu. Mfano huu twawapigia wanadamu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakari maana ya kilichopo katika Qur'ani, sheria na mfumo halisi wa maisha yaliyopo katika Qur'ani. Wapi twajua haya mimi na wewe? Qur'ani ambayo baada ya kutoweka Mtume Muhammad na kuacha usia kwamba watu washikamane na vitu viwili, kitabu cha Mungu na sunna za Mtume Muhammad, baadaye watu wakatatizika. Na pia tumeachiwa tunapotatizana katika majambo, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Mkitatizana katika mambo, mkagombana, mkashindwa kupata judgment katika mambo yenu, rejesheni kwa Mwenyezi Mungu. Anasema nini? Hamtogombana, haki itajulikana na batil itaonekana. Rejesheni kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kaisha tufundisha katika maisha yetu, nyeupe itaonekana, nyeusi itaonekana. Ala kullu shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahala tazal. Fahamuni, kila kitu ambacho hakipo katika uhalisia wa mfumo wa Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani, hicho kitu ni batili kabisa, hakina jambo, hakina muda. Wa kullu na'imin la mahala tazailun, na kila neema iliyoangukia mahala haina mashiko, kwa sababu imekaa mahala sio pake. Ni sawa sawa na mmea ukaupanda sehemu ambayo hakuna rutuba, hauwezi ukamea. Imam Ali karrama Allahu wajha wa radiyallahu anhu alisema, aliambiwa ala satakunu fasatakunu fitna au fitna, uko mbele huko kutaja kuwa na fitna, mitihani, watu watakosa kuelewana. Fakultu, akasema Imam Ali kumwambia Mtume Muhammad, mal makhraju minha ya Rasulullah, sasa kama zitakuja kutokea fitna ya Rasulullah na wewe haupo, makimbilizi wapi tutakimbilia ili tupate suluhisho ya mitihani hiyo ambayo itakuja kutokea? Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia Imam Ali, kitabullah, kitabu cha Mungu tukinamaliza kila kitu. Fihi naba'u man kana qablakum, Qur'ani ina majambo, imesheheni habari na mambo ya wale umma walioishi kabla yenu. Mkitaka kujua walishije, someni Qur'an. Utapata habari za Adam, utapata habari za Nabii Musa, utapata habari za Harun, utapata habari za Firaun, utapata habari za Iblisi. Wa khabaru ma ba'dakum, na mtapata pia habari za wale watakaokuja baada yenu nyinyi umati Muhammad. Anaambiwa Nabii Muhammad kipindi hicho kumwambia Sayyidina Ali, yani wao watajua habari za sisi tunaokuja. Akaendelea kusema wa huwa hukmu bainakum, nayo ndiyo katiba na ndiyo hukumu ya mambo yenu. Wa huwa hablullahi almatin, na ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu madhubuti, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anasema faman tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, yoyote kibri, jeuri, atakayejiona yeye ndiyo yeye akaipuuza Qur'ani, basi Mungu atamvunja vunja. Ndio Mungu akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma.
Yeyote mwenye kupuuza utajo wangu, yani kitabu changu Qur'an yangu, tutamfufua siku ya kiyama kipofu. Tasoma Qur'an. Na akisema lima hashartani ama wakad kuntu basira, Mungu mbona umenifufua kipofu na mimi nilikuwa nikiona? Mungu atamwambia hivyo hivyo ndivyo ilivyokujia utajo wetu, ukapuuza, wakadhalika leo matusa, na wewe hivi leo na wewe tumekusahau, tumekupuuza, tumekufufua kipofu. Tushikamaneni na Qur'an. Qur'an ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu madhubuti. Maisha yetu tuishi kama Qur'an inavyotaka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'an. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wahda wa sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma 'ala al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salata li dhikrillahi 'azza wa jalla.